Mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo. Mimi nimekubali ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote, hata wale walikuwa upinzani tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja, ndio tuendeshe Kenya pamoja, kusiwe na ubaguzi, kusiwe na wale wamefungiwa nje. Sisi wote tuungane kwa pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tukiungana kuna makosa? Munasema tuungane ama tutengane? Tufanye kazi pamoja ama tufanye kwa vipande? Pale nyuma, hii pwani, hii Kwale ilionekana ya kuachwa nyuma, ilionekana ya kubaguliwa, ilionekana ya kutengwa. Mimi nataka niwaambie, serikali hii ambayo nyinyi mmechangia, hii serikali nitahakikisha hamutabaguliwa tena, hamutafungiwa nje tena, hamutabaki nyuma tena.
Na mimi naomba kwa heshima watu wa Lungalunga, wa Kwale, mshirikiane na serikali ambaye inafanya kazi pamoja na viongozi wenu, inafanya kazi na mbunge wenu, inafanya kazi hii serikali na gavana wenu na Waziri Mvurya mmoja wenu ako katika hiyo serikali. Muunge rais mkono, tusukume Kenya mbele.
Lakini ndani ya miaka 50 hatukufanyiwa hayo. Leo hii kuna wale ambao wanamuona rais anatufanyia sisi maendeleo, wanalalamika kwa sababu walitangulia wao. Nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, sisi kama Wakwale tunasema endelea kuchapa kazi, zuru miradi kila mahali. Utakapotembea ndio utajua ugonjwa ambao uko pale, usipotembea hutojua.